Mbele hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mi niliwaambia mafans wangu, client wangu, kila kitu chochote naendeleza hapa Runda Ukambani, nitakuwa nawaonyesha venye tunaendelea. Mi niliwaahidi nikawaambia tunaweka staircase Runda Ukambani, tunapanda na staircase, na ndio hii sasa. Mnaona venye imewekwa hizo staircase kutoka pale juu mpaka hii zote ni 30, na ikiwa 30 this side, unaona kutoka hapa mpaka kule juu, wacha nini mambo ya staircase hapa, nakuja nikiweka ile mataa ya solar. Mataa ya solar after kuweka trazo, ndio nitaweka mataa ya solar ipande mpaka kule juu. Unaona, hata leo nilikuwa na mke wangu hapa Runda Ukambani, hata watu wengine, kuna mafriends wangu wamekuja, imagine hata hawakupitia pale, wamepandia kwa hizo staircase. Yaani unaona tu mtu ana enjoy, anapanda tu pole pole pole, mwendo wa aste aste tu, una enjoy kupanda Runda Ukambani, unaenda tu ukienjoy. Na hizo staircase zote tumeweka na size moja, size yote kutoka kule juu, kutoka hapa mpaka hapa mpaka hapo, hiyo ni size moja. Na staircase zote venye zimeteremka ni size moja. Tunaona venye tumeziweka pole pole, hata ukipanda huwezi sikia ati ni kama unapanda staircase. Yani ni kuenjoy. Kukuja Runda Ukambani si ati unakuja, ni kuenjoy. Kwa hivyo unaona mambo iko sawa. Pia kuna pots nitaenda ninunue kila step hapa, naende tu nikiweka moja. Pia hapa naona lemon cypress. Hii ni ile miti imekataa, maua zimekataa hapa Ukambani, lakini unaona kwa prezo zimekuja vizuri sana. Vitu kama hizi najua tumezoea kuziona kule Runda, lakini hapa naona ziko sawa. So utapata kila step tunakuja sasa, nakuja naweka pot moja zile za box, naweka ikiwa imefika hapa katikati, napanda tu kama maua hapo. Hata kama nitapanda maua mbili pia upate hizi. Unaona hizo maua venye zimekuja, hata mke wangu ameniambia wow, kwa kuna maua zingine tulikuwa tumepanda hapa na tuling'oa, ameniambia hizo maua zimeingia vizuri. Twende, unaona hata ukipanda unapanda tu vizuri. Unaona vitu kama hii inaitwa lemon cypress, eh? Hata ukinukia, imetoka vizuri, maua iko sawa. Niliwaambia venye tunaenda step by step, nitakuwa nawapeleka mpaka ile siku tutaenda house tour na Lynn. Sasa ile nitamaliza kabisa ndio mkuje housewarming. Kitu ya kwanza mi kuingia kwa hii nyumba yangu naonyesha watu venye kazi inatakikana ifanyike. Kazi inafanywa kwa mpangilio, ha? Step by step. Kama ni kazi inakuja, step inajileta. Ukiangalia kule painting inaendelea. Tukimaliza painting hizo maundercoat, tunaingia pale tupige cabro vizuri, nitengeneze car shed. Ndio nikimaliza hapo tunaingia kwa gate pale. Ukifika hapa unapata landing, kuna ka landing sasa unatembea tu pole pole tu. Na saa hii unatembea hapa, ukikuja kufika hapa, unapatana na fountain. Kuna fountain nitatengeneza pale. Ukifika hapo utapatana na fountain. Unaona maua, eh? Unaona tu miti hapa imetulia, imetulia tu pole pole. Kila kitu hapa imepangwa kimpangilio, kila kitu tumepanga kimpangilio, pole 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 ndio mwendo. Kuna watu hawajaiona hii garden yangu, hebu simama hapa the other side kule, mnaona garden ile nyasi nilikata ndio ile mnaona sasa. Hiyo ni Stamford Bridge, ni Stamford Bridge, ni carpet hiyo nyasi. Angalia tu venye imekuja vizuri. Na by the way, hii nyasi yangu imenipatia kazi mingi ya landscaping, cause kuna kazi inafaa tuingie pale Karen. Na the other side nikiangalia niko na ka garden kidogo hapa bado. Hii bado nilikuwa nimekata, ukiangalia ni green. Unaona venye tumefunga hizo maua, eh? Mti kama hii ni ya Mombasa, kanasikia kako mahali pazuri. Kanasikia kako mahali pazuri. Ukiangalia sasa, unaona ile kazi inaendelea hapa. Watu wengi wananijua na hii kazi sasa. Watu wengi wananijua na kazi ya molding. Ukiangalia hii dirisha ndio hata vijana wamemaliza kusugua, eh? Unaona bado rangi bado. Hii dirisha inataka ipigwe rangi white. Ndio hata watu wakikuja hapa, kwa hata saa hizi watu huku kwetu nyumbani wanaanza kuuliza na hii ni rangi gani, hawajaiona. By the way, watu hawajaiona hii rangi yangu. Pia hii ni rough na tumeweka koti moja. Hiyo ni koti moja tumeweka, bado koti tatu. Ukiangalia hapa molding imesuguliwa sana. Kwa hivyo hebu tutembee tuone skirting hapa, naona imekuja vizuri. Rangi tu hapa inaendelea vizuri sana. Tukikuja this side Nikikuja this side from here to the other side huko, hii nitakuja niweke trazo. Hii tutakorogea tuweke trazo. Nataka sasa mke wangu huku ndio atakuwa sasa anaanika nguo, atakuwa anaanika nguo side ya nyuma. Na hata tukiangalia pale vijana wanaendelea plaster. Ukiangalia kule naona ni plaster sasa inaendelea. Ile ni plaster inaendelea kule, hiyo ni plaster. Then nikimaliza hiyo plaster nitarudi tena. Unaona tume backfill na red soil. Tukimaliza tutarudi nichimbue tena ndio nikuje niweke sasa nyasi. Hiyo ni nyasi nitakuja nipande hapo. Ndio maana mnaona tumeanza side ya nje. Ndio maana mnaona tumeanza this side, side ya nyuma tumeanzia hapa, ndio imebaki peke yake kwa sababu mnaona kutoka kwa gate huko nimemaliza kila kitu. Kutoka kwa gate huko nimemaliza, tumepanda nyasi, hiyo ni rangi imebaki. So ile ilikuwa imebaki ni side ya nyuma. Na hii side ya nyuma ilikuwa na kazi mingi sana kwa sababu unaona kuna hizi flower bed. Hebu rudi nyuma mtu wa kamera. Kuna hizi flower bed ndio nilijenga flower bed, tukapiga plaster na tukaweka sasa hii molding. Ile imebaki hapa tu ni rangi. Na ndio ukitaka wenye wanajenga, ukitaka nyumba yako itokelezee vizuri, unaona kama ni garden yako, erase, ijenge na mawe hata kama ni kosi mbili na uweke red soil. Nyumba yako ikue chini, garden ikue juu, hiyo inatokanga vizuri sana. Hata ukiangalia hapa kwangu, hebu tuende kidogo. Ukiangalia hapa kwangu nikitaka kupanda kwa ile garden, unaona napanda na staircase. Unakuja tu, si usimame huko. Unakuja unaona napanda na staircase. Ukipanda na staircase sasa kwa hii garden, ukiwa umekaa pale, nyumba iko chini. Ukiwa unakaa hapa, yani tu una enjoy, unasikia huku ni maisha London. Maisha London. Pia unaona kuna pila, kuna hii pila. Naona vijana leo walikuwa wanasungua. Unaona, hebu waonyeshe kutoka chini mpaka juu. Wapandishie waone mpaka juu. Unaona hiyo ilikuwa inasunguliwa leo. Naona kamechomoka vizuri. Kazi ya rangi huku kwangu ndio inaendelea tu pole pole. Na mi kama kazi yetu ya rangi, najua mafundi wa rangi wengi wana take time, lakini yangu tunaipeleka pole pole kwa zinataka kazi ichomoke vizuri sana. Wakimaliza main house wataenda kwa ile gazebo iko pale, then utapata pia kuna flower pot nitaweka hapa na kuna flower pot the other side kule. Ukiangalia hizo staircase nazo tumemaliza kuweka floor kutoka pale juu, hata ukiangalia mpaka hapa chini size ni moja. Unaona hiyo size ni moja na inapimwa tena unapata size ni moja. Hiyo ndio ile kazi mafundi wangu wanaendelea hapa. Hiyo tu ni undercoat tumeweka kwa hiyo gazebo. So hiyo kazi tunaipeleka polepole. Njoo. Pia kuna this side, ukiangalia mnaona flower bed. Unaona hiyo nyumba venye nimezungusha, nyumba venye imezungukwa na flower bed. This kuna flower bed na the other side kule kuna flower bed. So hii yote nitakuja nipande tu nyasi. Hii nitakuja nipande nyasi iende round. Lakini this side nikipanda nyasi huko, hii nafikiria hii sitapanda nyasi. Hii nitakuja tu nipande maua kidogo na nimwage zile pebbles za white na mataa. Because kuna ile mataa iko pale pia ikuje ipitie hapa, na pia kuna taa zingine nitaweka hapa. Hapa taa kwangu nataka zikuwe mingi. Mataa nataka ikuwe mingi kwa nitakuwa natumia stima. So nyasi itafika tu pale, lakini kutoka nyasi itafika hapo kwa hiyo nini, hebu kuja twende niwaonyeshe. Unaona nyasi itafika hapa, nyasi itafika kwa hiyo kona, kutoka hapo kuzunguka hiyo gazebo yote, hiyo tu ni maua tunaweka na tumwange zile pebbles za white, itakuwa imechomoka vizuri sana. Mahali pazuri kwa zinataka ikuwe ni Runda Ukambani. Hata kama kuna nyasi nitapanda, labda tu ninunue zile, labda kama ni nyasi nitapanda ninunue zile kabro zinakuanga na shimo nipande hapo, lakini naona mambo iko sawa, tunaendelea vizuri. Hata ukiangalia mnaona ile plaster, mafundi hapa wanafanya plastering, imefungwa kamba kutoka kule mpaka kule, tumeweka taja na unaona ile imebaki sasa. Unaona venye imeenda ukisimama ni molding. Hapa tunafanya Kazi yenye nafanya hapa Runda ni kazi si ya kubahatisha, na sisi hatubahatishi. Hata mnaonanga ile kazi tunafanyia watu kama Team Prezzo, si tunasema transforming your home to a palace, na ile ni ile kazi nafanyia watu. Nafanya kazi mzuri sana, hata utembee wapi, Prezzo anafanya kazi mzuri sana, na mi napenda kazi mzuri, na ndio hiyo mnaona mafundi wanaendelea venye mi ukisikia nikisema hapa nitaweka hiyo kitu lazima niweke. Unaona venye hiyo kazi imekuja, perimeter wall ipite na plaster, watu wa molding wapite, ndio sasa tutoke huko na nyasi tu pole pole. Tukimaliza nyasi sasa mtu wa painting atarudi pale akuje na painting. Wa painting ndio kabla amalize tu hiyo painting, utapata sasa hiyo nyasi imeshikana kabisa. Hiyo kitu hata ukipiga picha ni kitu inaeleweka, lakini si ati uingie hapa upate perimeter wall, umemaliza molding, umemaliza painting, urudi tena pale uanze kupanda nyasi, utakuwa unachafua hiyo ukuta na utarudi tena urudie hiyo kazi na tena itakuwa ni hasara. Na hiyo ni ile kazi imekuwa ikifanyika sana. By the way, kuna kazi nafanya pale Kitonga Garden Resort na mwenyewe aliniambia kuna mahali nilikuwa naweka molding, akaniambia kwanza hiyo molding zangu anataka to paint, nikamwambia no, saa hii watu wamemaliza kuweka tiles, trazo nini, ndio sasa next week tunaingia pale tufanye painting na kazi inaenda hivyo. So unapata nikiingia pale nifanye nini, nifanye molding, hiyo ni kazi nitamaliza pap, hakuna hasara hapo. Na ukikuja this side, twende hapa kidogo. Sasa unaona mahali nilimwanga hizi pebbles za white, sikuwa nimejaza juu sana. Cause kuna mataa, hizi ni mataa tunaweka hapo. Unapata kwa hii kona, cause karibia kona kama hizi pebbles za white hapo kuna red soil na nimeweka sand. Nimeweka shanga nini, nimeweka sand juu ndio nikaweka hizo mawe. Ndio at least hii hata kunyesha aje huwezi pata red soil. Kila kona hapo nitakuwa napanda maua. The other side huko nipande maua. Kwa kila kona nitapanda maua, ndio hata usiku utakuwa unaona hizo maua zina shine na utakuwa unapata pebbles bado ziko pale na mataa iko pale, utapata ni kitu kizuri. Pia hata nikiangalia hapa kazi iko sawa, imechomoka, kazi mzuri bado inaendelea hapa Runda Ukambani, na hizi bado kazi hapa bado ya hizi pillars bado naona mambo tu tunaendelea tu polepole. Kwa hivyo tuendelee na kusubscribe my channel pale YouTube, najiita Prezzo Logistic Mouldings, nafanya kazi mzuri sana. Naona kila kitu tu inaenda step by step, na ukifanya kazi yako ama mjengo wako ukifanya step by step venye mi naleta kazi yangu, hakuna siku moja utasikia hasara. Lakini client wengi wamekuja kulalamika cause kujenga kubomoa, kujenga kubomoa. Ndio naonanga hata client amefika mahali anasikia hasara inaanza kuingia, cause hakuna haja pillar kama hii venye nilifanya molding, mtu wa rangi venye amepaka rangi hivyo, unapata hii ni koti moja, so inabidi mtu wa tiles apite. In case of hata mtu wa tiles ashike na mkono hivi, unapata cause hii ilipita ni koti moja, ni kukuja tena tu kurudia rangi, lakini uitiwe kazi na ukuje umalizane na hizo pillars kabisa na mtu wa tiles, bado utapata hiyo ni kazi ya hasara. Na hiyo ndio ile kazi mimi hapa kwangu sitaki, cause pesa yangu ni ile tu kidogo naenda napata kwa mjengo, naleta hapa nikisaidiana na mama. Ha? Nikisaidiana na mke wangu, ndio maana mnaona mimi sitaki kubomoa mahali, na mimi hata ile kazi nafanyanga client, huwezi pata mahali nimebomoa. Hata client wangu wanajuanga, hata Kitonga Resort nasifiwa sana, naambiwa Prezzo ndio amefanya hata kazi si ya kurudia, kazi inaenda haraka na kazi safi. Cause mimi sipendangi kazi ya kubomoa. Kazi ya kubomoa ndio inakuanga iko na hasara hata kuliko kujenga nyumba mpaka juu. Cause hata ukikuja ubomoe pillars kama hizi hapa unaanza kuwaste like a 120,000, na sio ni hasara, kuna material, kuna nini. Ndio hiyo kazi sitakangi, na naona mambo iko sawa. Kwa hivyo msubscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings, munifollow Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings. Kila mahali tu mzidi na kunifollow na napenda kazi yangu.